Bado siyasikia hapa. Bado. Nikisema Yanga Afrika daima mbele mbele, si ndio? Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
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 Sasa hili ndio jeshi la Dodoma. Yaani hawa umesikia, hizi ndio nguvu kazi, ndio nguvu kazi za Dodoma.
Watoto wa Ikulu.
Hii ndio nguvu kazi za Ikulu. Yaani ukiambiwa Ikulu kubwa barani Afrika iko Dodoma. Sasa hili jeshi lote hili, hao wote ni wananchi wa support Yanga. Sasa tukisema Yanga ni kubwa zaidi ya Marekani, maana yake tunamaanisha namna hii. Kwa kaka, simuona hili jeshi hili? Hili lote maana yake la wananchi. Sasa tuzungumze mambo ya msingi kuhusu mpira nchini.
Football ya leo.
Yaani football ya leo. Ya kwanza, acha ushindi huu.
Ushindi mwingine.
Tunaanza mechi ya kwanza iliyofanyika, yani unaelewa sijui? Yani Yes, tunaanza mechi ambayo tunasema kulikuwa wake wenza walikuwa wanacheza leo Chamazi.
Tunakwenda kwa vituo.
Na bahati mbaya, bahati nzuri, mnafahamu wote tuwapiga chuma 5-5. Leo kwa bahati nzuri wakaamua watoke sare. Sasa kipindi kile ambacho tulikuwa tunachosema Simba wamesajili hovyo, nyinyi waandishi mkuwa mnapamba pamba. Leo msemaji wao ameenda katika peji yake ya Instagram, amezungumza na amekiri, amesema tunahitaji kufanya marekebisho na kuna wengine ni lazima waondoke. Kwa maana yake nakubaliana na mimi ambao tuongea mwanzo wa msimu tulisema kikosi chao akisadifu kucheza ligi kuu Tanzania bara, kikosi chao akisadifu maana yake kucheza mashindano makubwa ya klabu bingwa. Leo utaona wastani wao, yani wastani wameshinda magoli 23, wamefungwa magoli 13. It means maana yake wana goli 10. Ukichukua Azam wamefunga goli yasiyopungua kama 30 na ngapi? 35. Wameruhusu magoli 6, wana wastani wa goli 25. Ukichukua Yanga wamefunga pia goli 31, si ndio? Wameruhusu goli 6, maana yake wastani wa goli 25, lakini ana mechi 2. Tafsiri yake maana yake nini? Kwa akili ya kawaida, changamoto kubwa maana yake unaona kama wanaruhusu magoli mengi na wanafunga magoli machache. Wakienda maana yake jambo la msingi wamfukuze Inonga, wamfukuze Shemaloni kwa sababu wanaruhusu magoli. So mimi hizo ni takwimu zao. Umeelewa sio? Hao maana yake ni takwimu zao. Yaani wao ndo katika zile timu tatu tunaita title contenders. Walioruhusu magoli mengi ni wao na wamefunga magoli machache ni wao. Jambo la kwanza maana yake wadili na ukuta. Ukuta maana yake unaanza na golikipa. Leo ndio mmesema Ayubu ndio yule pale Ayubu. Tuliwaambia, mimi nilisema na hakika kabisa. Kama kuna mtu ambaye anakula fedha za kigeni katika nchi hii, hao tunaweza kusema mhujumu uchumi, hao tunaweza kusema mtumishi hewa, Ayubu mmoja wapo. Haiwezekani magoli ambayo unafungwa magoli ambayo hata yule Ahmed Salim au ndugu yetu Abel nani, Abel Asman au Hussein Abel hawezi kufungwa magoli kama yale. Sasa yale ndio kipimo tosha. Kwa tunasema tuambie, yule hawezi kumnganisha na Djigui Diarra. Golikipa ambaye anagombania tuzo na Onana, golikipa ambaye anagombania tuzo na Mendes, golikipa ambaye anagombania tuzo na Williams Jones ambao ni golikipa wa Mamelodi. Yaani katika magolikipa bora duniani au barani Afrika, Djigui Diarra yumo. Lakini kulingana na dhambi zenu na upuuzi wenu mnaamua kufanisha Djigui Diarra na takataka zile zingine.
Naomba Simba wanisajili nikawadakie mwalimu.
Sasa tumalizie kwa msimu kwa sababu tuna mafua. Mechi ya kwanza tumecheza na Tabora. Kuna mtu anaitwa Najma Musa pale katikati, sio? Alafu kuna mtu anaitwa nani wa Banza, sio yule fullback. Umeona wale Tabora wako vizuri kulinganisha na Simba kwa sababu Simba tuliwapiga chuma 5, Tabora tumepiga chuma kimoja. Yaani kwa akili ya kawaida kuwa Tabora ni wazuri kuliko Simba. Na ubovu wao hujaanzia hapo. Umeona timu yao ya vijana wamepigwa chuma 4. Wamepigwa 4-0, wamepigwa 5-1. Tafsiri yake ni 4-0, 4 bila, si ndio? Na mimi sasa kulingana na hapa Dodoma. Niko Dodoma. Kesho pale tunapeleka, tunaenda pale Ikulu. Tunaweka bango la chuma 5-1, chini tunaweka pale vile vichipukizi, vijitoto 4-0.
4-0.
Unazungumza mnaenda kuweka wapi?
Ikulu Chamwino.
Pale Chamwino pale Ikulu.
Mwalimu, Ikulu kabisa uende tu pale na kibango chako. Unajitaka wewe.
Umeshinda kunielewa. Ikulu maana yake ni sehemu patakatifu. Ikulu wanakaa raia namba 1 au mwananchi namba 1 wa nchi hii. Ambao mwananchi maana yake ni nani? Ni nani? Kwa maana yake pale Ikulu nyumbani kwa nani? Yaani sisi tunaamua sisi wananchi yani, unaelewa? Yaani tunaamua sisi tuweke pale au tuweke airport, lakini lazima tuweke bango ili wajifunze.
Kuwa maana yake unakutana timu kubwa zaidi ya Yanga, iwe under 20 au wakubwa, lazima mabango utapeleka kila sehemu. Sasa hii ni salamu kwa ndugu yangu Kisugu. Inawezekana juzi alifanya interview na bahati mbaya waandishi, nataka niseme, nataka tufanye interview ya mwaka. Tuambie dunia na barani Afrika ni timu gani ambayo imepeka timu 4 barani Afrika kwa mujibu wa takwimu za CAF. Inawezekana juzi sasa Simba zimeweka timu 4. Si hao wanatakiwa wajue. Mimi nitakuja na reference za CAF. Kati ya Yanga na Simba ni nani apeka timu 4? Kabla tujamaliza mwaka, kabla tujamaliza kesho mimi naenda Kilimanjaro, lakini tarehe 28 nitakuwepo Dar es Salaam. Andaeni mdahalo. Mimi nitakuja na zile document za CAF. Tutaanza tongea 2015 mpaka mwaka 2023. Ni nani amechangia pointi nyingi kati ya Yanga na Simba kwa mujibu wa CAF, timu zikaenda 4. Unanielewa?
Nakuelewa.
Nakupa mjadala nini wawa? Wewe ni mwandishi mkubwa, ndugu yangu PMTV mwandishi mkubwa. Hii dunia ifahamu na wananchi wajue. Tunaposema Yanga ni timu kubwa, maana yake tuambie ukubwa wa Yanga maana yake nini? Kwanza imepeleka timu 4 barani Afrika. Ukubwa wa Yanga julikane kwa ndo timu ya kwanza katika nchi ilipigania uhuru wa nchi. Yanga ndo timu kubwa kuliko timu yoyote barani Afrika kwa sasa kulingana na uwekezaji. Niwaambie mara mwisho, ukichukua kikosi cha Arsenal, ni Arsenal. Arsenal kikosi chake ni paundi bilioni 1.1 mdogo wangu. Kikosi cha Manchester City ni paundi bilioni 1, paundi bilioni 1.2. Yaani ukichukua maana yake ni paundi bilioni 2.3. Iko ni kikosi cha thamani cha Arsenal pamoja na Man City. Lakini kikosi cha Garibu ni bilioni 2.3. Yaani ukichukua Manchester City na Arsenal ukijumlisha ndio unapata kikosi cha thamani cha
unawajumlisha, Yanga.
Sijakusikia vizuri mwalimu, umesema.
Narudia tena mdogo wangu. Kikosi cha Arsenal ni paundi bilioni 1.1 ambayo anasajiliwa msimu huu. Kikosi cha Manchester City ni paundi bilioni 1.2. Kikosi cha Yanga ni bilioni 2.3. Tafsiri yake ukichukua kikosi cha Arsenal na cha Yanga ukijumlisha cha Arsenal na Man City ukijumlisha unapata kikosi cha thamani cha Yanga. Huo ndio ukubwa.
Ngoja kwanza. Kwa hapo kwenye ile cross multiplication ukaamua kuitoa paundi sasa.
Sasa hizo
Maana umetoa paundi. Kule wewe ujumlisha paundi, huku umetoa bilioni, maana bilioni si hela za Tanzania. Kwa nini umetoa paundi?
Unajua nimesema hivi paundi bilioni 1.2. Paundi bilioni 1.2 mdogo wangu.
Si hela ya
Uingereza eh. Sasa unajua kuweka kwa mahela madogo madogo inaweza kama matilioni
eh. Kwa hiyo kwa hiki kikosi cha Ghalibu hapa Tanzania ni kwa thamani ya TZH au ni kwa sababu ni kwa thamani
fedha za Uingereza. Sasa paundi, kwa sababu Ghalibu biashara zake nyingi amewekeza Uingereza na Qatar pamoja na Dubai. Huku Bongo ziko ndogo ndogo tu, yeye anatumiaga mapaundi. Sasa badilisha katika fedha za madafu ndio utajua thamani ya Yanga na ukubwa wake.
Mwanangu tupiga kamba.
Kaka, mimi dini gani?
Paundi bilioni
Mimi Sabato. Leo siku gani? Jumamosi ya nini?
Ya Sabato.
Tuishi hapa.
Lakini sasa sijioni Sabato kwani ni saa ngapi?
Yaani wewe umeniambia mimi hapa somo. Sasa hizi ni hesabu mdogo wangu, kafanya kaangalia transfer market system ambao ya dunia ya kusajili wachezaji. Hivyo viko katika system. Yaani sio mimi kichwani kwangu mimi. Nenda kaangalia kuna soko la usajili afu ndio uone hizo figures. Mimi sifanyi kwa bahati mbaya, nafanya kwa makusudi kuwa watu muende mkapata hayo maarifa yako ni mtandao.
Hivi mwalimu, hizi zile siku 7 ambazo amesema msemaji, sasa hivi zitakuwa zimebaki ngapi vile?
Si jana na leo.
Sita zinakuwa zimebaki 5.
Unajua kuna wadogo zangu kusoma sana. Ukisoma ukichukua degree ya kwanza, hususan degree ya biashara, ukisoma mambo ya business na kaida, si ndio? Kuna somo unaitwa CPA. Yaani wale wafanya biashara, yani ambao wanafanya biashara ambao kama tukwenda kwa mhasibu, wanasoma, wanabobea ile somo CPA. Umeelewa? Yaani ukienda kuomba kazi katika mabenki makubwa unauliza umesoma CPA. Sasa CPA ndio hiyo. C unajua. C ni Chama. P ni Pacome. Alafu ni A ni Azizi. CPA. Yaani ukishasoma ndio utajua.
Yaani wewe ushamweka Chama kwenye kikosi cha Yanga. Ushamtia Chama kwenye kikosi cha Yanga.
Usilishe maneno, nimekwambia hivi. Ukisoma sana watu wa biashara fahamu inaitwa CPA. Chama, Pacome, Azizi Udada, nipe tano.
kwenye kikosi kimoja.
Yaani
Benchi yuko Miguel Gamondi.
mtu asapigwa goli 100 goli 90. Hakuna timu kama hiyo.
Kwenye mechi moja hiyo.
Nimekwambia una CPA. CPA. Tupo hapa.
Jambo la msingi tumalizie Aliaji. Kipindi cha usajili, kipindi cha Chama niwaambia. Chama kwa dai fedha zake anatakiwa alipwe kama watu wengine jinsi anavyolipwa. Mnafahamu kama aligoma kwenda Uturuki, alikuwa anadai fedha zake, si ndio?
Akaenda baadaye.
Baadaye tu, si ndio? Lakini tukasema dawa ya deni ni kuli. Leo mtu anadai chake, mnamfanya mtu ubaya.
Sema Chama naye kweli adai kipindi cha usajili Chama.
Sikiliza. Sasa unajua kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mtu anatakiwa adai pale kipindi ambacho watu wote ambao wanataka kutaka fedha ni
Au ndo unadai kipindi majirani milango iko wazi wanakusikia.
hiyo tunafanya maksudi, yani kama tulivyomchukua Jonas Mkude na tunapiga hapa gumi la shingo. Siku 7 ni za mauaji, siku 7 za mateso, kwa sababu tuliwaambia nyinyi hamstahili kuwa na wachezaji wazuri.
Mateso.
Wachezaji wazuri wote ni mali ya wananchi. Tunafanya hivi ni maksudi. Hii tuoneshe jinsi gani tuna ukwasi wa fedha. Tunawaambia dunia, tunawaambia Afrika kuwa sisi tunaamua katika mpira wa nchi hii na tutamchukua mapema.
Muende naye Mapinduzi au?
Ni lazima aende. Haiwezekani mchezaji kama yeye akacheza timu ndogo ndogo, timu chipukizi.
Bwana, shukrani sana mwalimu Yanga.
Alaji,
Kwa hiyo Simba ni timu chipukizi.
Timu chipukizi.
kuna timu chipukizi na timu ndogo. Azam ni timu ndogo, Simba ni timu chipukizi.
Tumalize mwanangu.
Ndugu yangu, wapi Mapinduzi wapi?
Mungu akipenda tutaonana. Mimi nitakuwepo mjini, lakini Mapinduzi hayo
Mjini.